Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa kiongozi wetu Mufti wa Tanzania ambaye pia ni baba yangu, mashehe, masharifu, wanazuoni, walimu, ndugu zangu wote katika imani. Sisi kwenye siasa huwa tuna msemo wetu tunasema itifaki imezingatiwa. Sasa nasimama hapa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikiwa na kofia mbili kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Walid. Jana nilipopata taarifa ya msiba, basi nikamtafuta mdogo wangu waziri, nikamwambia naomba ratiba kwa sababu pamoja na kazi zote huu sio wa kukosa kwenda kumzika mzee wetu. Kaahirisha mambo yote ili tuhudhurie jambo hili. Sasa wakati nimepanga ratiba yangu, nikapata taarifa kwamba Mheshimiwa Rais anatarajia kuja kujumuika nasi, lakini bahati mbaya akawa ameshindwa kutokana na majukumu ambayo lazima awepo. Kwa nikaambiwa sasa, kwa kuwa wewe unaenda, basi pia uniwakilishe. Sasa ningekuwa nimekuja kwa ile kofia yangu mwenyewe na nikaombwa kusema, ningetafuta kisingizio nisiseme, kwa sababu sisi wanasiasa tuna uwezo wa kuhutubia hata uwanja ukiwa umejaa watu 20,000, lakini wakiwepo hadhara yenye mashehe watano tu, basi miguu inalegea, koo linakauka. Kwa hiyo mimi ningetafuta sababu yote tu, lakini sasa kwa sababu nimekuja na hii kofia ya pili, kwa kweli sina namna, ni amri, lazima nitoe salamu za kiongozi wetu mkuu wa nchi. Kwa hiyo salamu ni tunatoa pole, anatoa pole kwa Mufti, kwa Sheikh Walid na familia, kwa wanafunzi wote wa mzee wetu, kwa walimu wake na kwa Waislamu wote na ndugu jamaa na marafiki waliopata kumfahamu. Msiba huu ni mzito kwetu sote. Tumepoteza mtu muhimu sana, mtu aliyependwa, mtu aliyeheshimiwa, mtu aliyeheshimika, kiongozi aliyeacha alama kubwa sana, kubwa sana. Watu wengi ambao tunaona ni mahodari wamepita kwenye mikono ya Ustaz Alhad, wamepita kwenye mikono yake. Amefanya kazi hiyo kimya kimya, bila kutaka utukufu, bila kutaka sifa. Sifa zake na alama yake utaikuta kwenye umahiri na uhodari wa wale waliopitia kwenye mikono yake, na ni wengi mno. Sasa ndio maana huu msiba kwa kweli kwangu mimi ulistahili kuahirisha mambo yote, lakini pia nimekuja kumpa pole rafiki yangu ambaye nampenda sana, namkubali sana, namheshimu sana, Sheikh Walid. Pole sana, pole na familia yote. Kwa Mheshimiwa Rais amenituma kueleza kwamba yuko pamoja nasi na msiba huu umemgusa sana. Bahati mbaya hakuweza kushiriki, lakini amenipa salamu zake za rambirambi ambazo nitaziwasilisha kwa familia mara baada ya mazishi. Na nisiseme sana nikaharibu sasa, lakini nalo la mwisho ambalo ni muhimu, katika mwezi Hadhara hii na katika mwezi huu mtukufu tunaomba kwamba tuiombee nchi yetu iendelee kuwa ya amani, ya utulivu, yenye watu wanaopendana, wanaoheshimiana. Tumwombee rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan afya njema, na tumuombee kwamba ahukumu kwa hekima na busara na haki mashauri yote yanayokuja mbele yake. Tuombee na sisi wasaidizi wake na wote tunaomshauri, tumshauri kwa hekima, busara, uadilifu na unyenyekevu, ili nchi yetu iendelee kuwa hivi hivi, yenye amani, utulivu, lakini pia ipate maendeleo na watu waishi kwa raha na kwa upendo. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana. Koo halijakauka, miguu haijalegea, kwa sababu nilikuwa nasema pia maneno ya Mheshimiwa Rais. Napenda kutambua viongozi wenzangu wa siasa ambao wapo. Nimeona Mheshimiwa Ulega, mbunge wa Mkuranga, nimeona Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam, pamoja na viongozi wengine wote. Kama sitakuwa nimeona basi itakuwa bahati mbaya. Tunawashukuru kwa kushiriki na ndugu zetu. Mheshimiwa Mufti na viongozi, nashukuru sana. Sheikh Walid, pole sana, asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.